Wa Asili Yetu TV, bado tuko kwenye duka hili la NESIAH Outfitting Micro limefunguliwa siku ya leo na mwenyekiti wa vijana CCM mkoa wa Njombe, na tumepiga mastori mengi na wadau na wateja wakiwemo ambao walikuwa wa kwanza kwanza kabisa kufika eneo hili na kujipatia zawadi kemkemu endapo walikuwa wanafanya manunuzi ya awali kama wateja wa ufunguzi wa duka hili. Nipo na mume wake Nesia ambaye ni mkurugenzi mwenza wa duka hili. Nataka nipige naye mastori kidogo kuhusiana na ofisi hii, namna idea ya ufunguzi na nini. Yeye ni mwanza, tunaambiwa kwamba kwenye maendeleo ya mwanaume mwanamke yuko nyuma, lakini pia kwenye maendeleo ya mwanaume mwanamke pia mwanaume anakuwa nyuma. Naamini jambo hili ni la wao wote pamoja, kwa maana wao ni mwili mmoja, na yote haya tunayapata hapa hapa kupitia Asili Yetu TV. Mambo vipi mkuu?
Safi safi safi.
Kama kawaida.
Shwari kabisa.
Bwana, kwanza nikwambie na wewe hongera.
Asante asante, karibu sana.
Asante sana. Tumeona kwamba mmeamua kupiga hatua katika mfumo ambao umekuwa kidogo na utofauti, kwamba mmekuja kileo. Tunataka kujua kwamba idea hii nani aliitoa, kwamba tumezoea maduka yanafunguliwa kimya kimya.
Kwanza napenda kumshukuru mke wangu kwa sababu idea ya kufungua duka naweza nikasema ameitoa yeye. Lakini nachomshukuru Mungu pia yeye alikuwa na idea lakini alikuwa anahitaji support kama hivi hapo hivi. Namshukuru Mungu nimeweza kumpatia support kwa uwezo wangu ulipoweza kuishia. Yeah. Na dhamira yake kubwa ilikuwa ni kuwabadilisha vijana wa Njombe kwa sababu walio wengi wana pesa lakini namna ya kuvaa wanashindwa kujipangilia vizuri. Naweza nikasema dhamira yetu ilikuwa ni kutaka kuwapendezesha vijana wa Njombe. Yes, na ndio maana tumeweza kuleta mzigo mzuri ambao tunaamini kwa namna moja au nyingine unaweza kuwapendezesha. Yeah.
Tunataka kujua plani hii ya hichi ambacho kimefanyika ni hichi au kimefanyika kidogo kulingana na budget ilikuwa finyu, au kimefanyika kikubwa kuliko hata kile ambacho ulikuwa umetegemea ulivyokuwa mmepanga nyie sasa.
Tunamshukuru Mungu. Mwanzo wa safari waga ni hatua.
Yeah.
Yes, naamini hapa huu ni mwanzo. Kadri siku zinavyozidi kuendelea atafanya vizuri zaidi. Yeah.
Kwa hiyo idea ndo kama vile imeanza na mmeshaanza mwanzo, kwa hiyo ni mwendelezo sasa.
Yes, yes.
Sijajua kwamba mnapanga kufanya biashara na wadau wa namna gani. Siku hizi kidogo mambo yamebadilika tofauti na zamani. Mnaweza mkawa mmepanga kufanya kazi na makampuni ambaye yanavalisha baadhi ya wasanii, au mmepanga kufanya kazi na wasanii moja kwa moja wao. Kila mtu ana mfumo wake ambaye amepanga kufanya biashara yake.
Kifupi siku hizi utandawazi umezidi kuwa mkubwa. Yes, kwa sababu namna ya kuapply mizigo kuweza kutufikia mahali popote umezidi kuwa mkubwa. Na maana kuna makampuni ambayo hata ukiagiza mzigo China wapi wapi inaweza kufikia pasipo kujalisha wanafanya kazi na msanii gani. Yes.
Kwa upande wa Njombe hapa wafanyabiashara wengi wamekuwa wanafeli sana kwenye swala la advertisement, hususan kwenye upande wa social media. Kama vile hawaamini sana, lakini nyie mmekuja kiutofauti na nguvu nini, burudani. Kipi ambacho kimewasukuma sana kwenda kwenye kipengele ambacho wenzenu bado wako nyuma?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba mitandao yote ya kijamii inatusaidia kutangaza biashara zetu. Kwa hiyo tuliona hatuna sababu ya kuwatenga nyinyi kama media, kwa sababu tunaamini kwenye mafanikio ya watu walio wengi, media pia mna nafasi zenu kubwa.
Okay.
Yes.
Sasa tunataka kujua ujumbe wako kwa wafanyabiashara wenzako, kwa sababu tunategemeana kwamba biashara tunafanya kwa pamoja, haijalishi ni zinatofautiana au zile ambazo zinafanana, lakini tunaamini kwamba lazima tuwe na mshikamano wa kufanya biashara kwa pamoja. Ujumbe wako sasa kwa wenzio, hususan wewe ni mgeni hapa, kuna wenyeji ambao wapo maeneo haya.
Cha kwanza mimi sio mgeni. Yes. Cha pili ambacho nilikuwa nataka kuwasihi wafanyabiashara wenzetu, kwanza waweze kuwa wajitahidi kutuletea mizigo mizuri inayowiana na wateja wetu.
Okay. Yeah.
Yes, hilo ndio likubwa, ni kubwa sana kwa sababu ukiwa na mzigo mzuri naamini wateja watatufuata, na cha kikubwa zaidi tujitahidi kuwa na ushirikiano sisi kwa sisi. Yes, yes, yes. Kikubwa ni ushirikiano tu kwa wafanyabiashara wenzetu.
Okay.
That is.
Tunapenda kujua sasa idea au plan yenu kwa baadaye, kwamba mnategemea kuja kuweje huko mbeleni, sababu kila kitu maisha yanatembea na plani. Wanasema bora uwe na ndoto isitimie kuliko ukose ndoto.
Ni plani zote waga tunamwachia Mwenyezi Mungu. Yes, na ndio maana kila mtu waga na mategemeo makubwa, lakini mwisho wa siku mtekelezaji ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu akitubariki, naamini mipango yetu itazidi kuwa mikubwa na duka letu litazidi kuwa kubwa zaidi. Yes, tunatamani tuwe na branch tofauti tofauti tukiachana na huu mwanzo tuliokuwa nao Dar es.
Lakini wanasema pia platform ya wasanii ni sehemu pia ya utangazaji mkubwa wa biashara, hususan hii ya mavazi, kwa sababu msanii anapopanda kwenye jukwaa akionekana amevaa hivi amevaa hivi, ni rahisi mtu kudodosa na kuulizia kwamba kavalishwa na nani. Wewe hauna mpango wa kufanya kazi na wasanii hususan angalau wa Njombe kwa lengo la kuinua zaidi brand ya NESIAH Outfitting ili tujue kwamba kuna kitu ambacho kinapatikana maeneo fulani watu wanapendeza?
Tulikuwa tunatamani, lakini shida ni kwamba kwenye mkoa wetu wa Njombe hatujabahatika kuwa na wasanii wakubwa. Yes. Tulikuwa tunatamani lakini hatujamwona msanii mkubwa ambaye anaweza kutusaidia.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo endapo Mungu atamnyanyua msanii, ndoto wasanii bana, uaga mtu anafanya tu pa pa, unashangaa yule kule.
Akija kupatikana nasi pia tutamtumia kama fursa. Yes, ila kwa sasa ni uongo.
Okay.
Naamini Mwenyezi Mungu anaweza kutusaidia kupitia media hii ambayo tunayo sasa hizi.
Asante sana. Bwana, mimi nikushukuru sana. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, bado tuko hapa na tulikuwa tunapiga mastori na mume wake Nesia, mkurugenzi mwenza wa ofisi, lakini niko na Nesia mwenyewe, nataka nipige naye story kidogo, atupe angalau mwanga ambao ameupata kwa masaa haya machache tu tangu tumefungua duka hili, kwamba kipi ambacho anahisi kinakwenda kuongezeka katika upande wa kibiashara, hususan akiwa ni mgeni katika mtaa huu.
Nakushukuru.
Vipi tangu tumefungua Nesia, kipi ambacho umeona kwa wadau walivyokupokea?
Kiuhalisia wamenipokea vizuri. Mpaka saizi nadhani wewe mwenyewe unaona wateja wanajitahidi sana.
Okay. Niliona population ilikuwa kubwa na ikiwa ni siku ya kwanza mwanzo. Lakini pia labda maybe kuna vitu ambavyo umeanza kujifunza kulingana na wateja wanavyokuja.
Ni sahihi kwa sababu kila mteja anavyokuja anaomba kwamba labda mimi nataka kitu fulani, lakini anaungisha na kitu ambacho kipo dukani.
Bwana, wewe ni kati ya wadau wa mziki ambao wametoka kwenye upande wa mziki, lakini umeonyesha kwamba sio tu mziki, unaweza kufanya mziki lakini ukaweka mguu kwingine na ukaendelea pia kusonga mbele kwenye maisha. Ilikuwa ikueje wewe kwamba mziki tunataka kujua kwanza rasmi, hatujai kukuuliza mziki umeacha kabisa, kwamba umeamua tu sasa wewe upige tu au unataka utupe burudani huku tunaendelea kuenjoy mambo mengine?
Nimepumzika. Nimepumzika kwa kweli. Ila ni
Bwana, niko na Nesia, wengi walikuwa wanamuita kama Shishi wa Njombe. Hivi ile jina lilikuwaje?
basi tu watu walikuwa wananifanyia ni Afro pop.
Okay.
Ulikuwa unaendana na Washilole.
Tunataka kujua labda kwa ule mdau au mtazamaji wa Asili Yetu TV pengine hajawahi kusikia nyimbo zako au hajui atazipata wapi. Una lipi la kumwahidi kwamba anazipataje?
Aingie YouTube andike Nesia Baby atazikuta.
Nesia Baby. Kwa ufupi sana kwamba ngoma gani ambayo unaiamini hata sasa hivi tukikupa mahali collab show nini ukipiga pale jukwani uhakika
Ambao nilifanya na Alinipishi 2017.
alinipishe huyu huyu kuna kule.
Alinipishi huyo huyo wada.
Ambayo ulitoka naye. Vipi ka sauti kapo tuonyeshe kidogo.
Hapana.
Sababu wanasema kila kitu kwenye damu, burudani iko kwenye damu.
Amna. Ni kweli bado. Mpaka niingie kwanza mazoezi.
Wimbo unaitwaje?
Ni mapenzi hayabadiliki.
Mapenzi Yabadilike, mfanya naye Alinipishi. Bwana, karibu sana katika upande wa akaunti yake ya YouTube. Ngoma inaitwa Mapenzi Yabadilike, alifanya naye Alinipishe huyu huyu ambaye unamfahamu kutoka Dar es Salaam. Lakini shukran, si tupo na bado tunaendelea kuwepo pamoja na shukran.
Asante.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, bado tupo hapa, tutaendelea kukuletea mengi zaidi na kila siku tutaendelea kukupa burudani na update za hapa kutoka NESIAH Outfitting. Asante.